Kama ilivyo ada kwa Matola Video Centre kuweza kuwaletea jicho langu. Sasa leo jicho limefika katika eneo ambalo nadhani wote tunashuhudia. Haya ni maji. Na maji haya kwa kweli siwezi kuongea mengi mimi, lakini watu mtashuhudia nini kinachoendelea. Angalia, angalia kijana anaweka mayai hapa. Na wewe hebu weka stopwatch yako hapo, ushuhudie haya mayai ndani ya dakika ngapi haya mayai yataweza kutengeneza ile ladha ya kuweza kutafunwa au kuliwa. Jamani, hili ni eneo ambalo hata mimi mwenyewe nimepatwa na mshangao mkubwa sana. Ni eneo ambalo liko juu ya mlima, eneo ambalo ni sehemu ya baridi sana sana sana. Lakini eneo hili wengi mnaweza mkajiuliza liko wapi? Bado tuko katika mkoa wa Songwe, wilaya ya Mbozi, lakini tupo katika kata ya Nanyala. Kata ya Nanyala, vile vile tupo katika kijiji cha Nanyala. Lakini leo nimeenda katika kitongoji kinachoitwa Maji Moto. Sasa Maji Moto, kwa nini Maji Moto? Hebu naomba tuambatane mimi na wewe tuweze kumshuhudia mwongeaji kuhusiana na hii ishu yote ya Maji Moto. Kwa nini Maji Moto? Mimi nimejiuliza, lakini wenzangu wengi nao wanajiuliza kwa nini Maji Moto. Ni mimi mtangazaji wako Raha Matola katika kipindi chenu mkipendacho cha Jicho Langu. Jicho Langu leo limefika moja kwa moja hadi kwa huyu kaka. Eti kaka, kwa nini Maji Moto? Lakini kabla ya kuuliza hilo swali, naomba hebu nieleze wewe kwanza unaitwa nani?
Karibu, mimi naitwa Amani Christopher, ni mhandisi kutoka kampuni tanzu ya TANESCO ya joto ardhi inayoitwa TGDC. Na pia karibu sana katika kitongoji cha Maji Moto, kata ya Nanyala, mkoa wa Songwe, ambapo hapa inapatikana miongoni mwa chemchemi kubwa kabisa za maji ya moto hapa Tanzania. Nchi yetu imebarikiwa kuwa na chemchem nyingi sana za maji moto ambazo sasa hivi tunazifanyia utafiti ili tuweze kuzitumia kuzalisha umeme, lakini pia tuweze kuzitumia kwa matumizi mengine ya kijamii na ya kiuchumi. Hizi chemchem za maji ya moto kama unavyoziona ni kiashiria tu kwamba huko ardhini kuna nishati kubwa zaidi kuliko hii inayotoka hapa. Nishati hii tunaiita nishati ya joto ardhi. Nishati ya joto ardhi ni nishati ambayo imebebwa ndani ya dunia. Dunia yetu ina matabaka makubwa matatu, ambapo tabaka la katikati lina prosesi za kinyuklia zinazozalisha joto. Hilo joto linachoma tabaka linalofuatia, tabaka la pili ambayo tunaita manto au mwamba moto. Ule mwamba unakuwa na joto kati ya sentigredi 6,000 mpaka 10,000. Juu ya mwamba moto wa dunia ambao ndo mkubwa ipo ardhi ambayo sisi kitaalamu tunaita earth crust. Ardhi tuliyosimama inaelea kwenye mwamba wa moto wa dunia ambao kwa kawaida uko kati ya kilomita 30 mpaka 40 chini ya miguu yetu. Ila kuna baadhi ya maeneo ambayo huu mwamba umesogea karibu na uso wa dunia, kwa mfano sehemu zenye milima ya volkano na sehemu zenye mabonde ya ufa. Sasa katika sehemu hizo huu mwamba uko around kilomita 5 mpaka 10, 15, ambapo maji yanayoingia ardhini, kwa mfano maji ya mvua au maji ya kutoka kwenye mito na vyanzo vingine, yanapoingia ardhini yakikutana na lile joto la mwamba wa moto yanachemka, na yanapochemka yanarudi juu na kutoka kama chemchem ya maji ya moto. Lakini huko chini sasa, kwa sababu hii chemchem ni kiashiria tu, huko chini kuna maji mengine mengi zaidi ambayo tunaweza kuyafuata yakiwa katika hali ya mvuke na tukachimba tukayaleta katika kisima na tukayatumia kufanya shughuli za kitalii, tukatumia kufanya shughuli za uzalishaji umeme, tukatumia kufanya shughuli za kilimo, tunaweza kuyatumia kufanya shughuli za kibiashara na uzalishaji viwandani. Kwa hiyo taasisi hii inachokifanya ni kutafiti haya maeneo ya joto ardhi, kujua yana resource kiasi gani, yana rasilimali kiasi gani na inaweza ikatusaidia kufanya nini. Baada ya hapo tunatengeneza visima. Lengo letu la kwanza ni kutumia maji haya au mvuke sasa utakaotokana na uchimbaji wa joto ardhi kuweza kufua umeme. Tukishafua umeme, yale maji yanakuwa bado yana joto kali, tunaweza tukayatumia kufanya mambo mengine. Kwa mfano, unaweza ukayatumia kuendesha mitambo viwandani, unaweza ukayatumia kukausha mazao
Ina maana hizi ndio faida tunazozipata kutokana na hiyo Kutokana na maji yanayotoka chini ya ardhi au kutokana na ile joto linalotoka chini ya ardhi.
Kutokana na maji moto. Hilo joto ndio linaletwa likiwa ndani ya maji. Kwa hiyo bila kuwepo na maji hatuwezi kunufaika na lile joto, kwa sababu joto liko kwenye mwamba.
Okay.
Mwamba hauji juu, ila maji yana fursa ya kuingia ardhini yakachemka, alafu yakarudi juu. Tunapochimba kisima tunaweza kupata maji yakiwa yana sentigredi 200. Kwenye sentigredi 200 huo tayari ni mvuke, sio maji tena. Kwa hapo unaweza ukasukuma mitambo ya kufua umeme. Lakini baada ya kufua umeme, umeweza kufua umeme, maji yana sentigredi labda 150. Unaweza ukayatumia kukausha vitu mbalimbali. Unaweza kukausha mazao, unaweza kukausha matunda, unaweza kukausha mboga mboga, unaweza ukatumia kuchemsha, kupika magogo kwenye viwanda vya karatasi, unaweza ukachemsha maziwa, unaweza ukachemsha maji mengine viwandani ambayo yanatumika kutengeneza kemikali au products za aina nyingine. Unaweza ukatumia maji hayo kuzalisha vifaranga vya kuku na ndege wengine ambao wanataga mayai kibiashara. Unaweza ukatumia maji hayo kulima kilimo cha kisasa ambacho tunaita kilimo cha nyumba kitalu. Unalima mazao ndani ya nyumba ili uweze kucontrol joto lake.
Lakini
Kwa mfano kwenye maeneo yenye baridi kali kama maeneo ya Arusha na Kilimanjaro, unaweza ukalima maua yanayohitaji joto, lakini kwenye maeneo yale ya baridi, kama hutakuwa na minzi ya kuweka joto ndani ya shamba lako, maua yale yatasinyaa.
ndugu mtazamaji, nadhani wote mmeshuhudia jinsi tulivyoyaona yale maji yanavyochemka. Mimi mwenyewe nimefika pale, nilikuwa na baridi lakini nikajikuta nina joto. Lakini mheshimiwa, hujaongelea kuhusiana na yale mayai.